Inaonekanaga kama wasanii huwa wapeani support watu maarufu, yaani kumkuta Rose Ndauka superstar fulani hivi anaosha, unless Rose kampigia magoti sana au kampa ofa ama nini. Kwako ulivyojaribu kuwahusisha watu maarufu, watu wenzako ambao mnafanya nao kazi kuja kupata huduma hapa, kwa wao waridhie kabisa na kulipia, imekuwaje?
Kiukweli mimi kwanza napenda kumshukuru Mungu. Hata nilivyofungua tu wenzangu wengi walikuja kunipa support. Wakina Aunt Ezekiel, kina Nice. Juzi nilikuwa na Barnaba, kulikuja Steve Nyerere. Kwa hiyo I don't complain. Kiukweli kwa support tu kutoka kwa wenzangu nimeipata. Nashukuru Mungu, nadhani tu niendelee kufanya huduma nzuri na nitapokea pia wasanii wengine wengi au watu maarufu wengine wengi.
Jina, location kwa mtu ambaye yuko Dar na ambaye yuko Dar anatamani kufika kufanyiwa.
Location Connection Unisex, tuko hapa Sinza Afrika sana kwenye kituo cha mafuta cha State Oil hapa hapa kwenye kituo. Karibu sana.
Okay. Namba za ofisi.
Namba za ofisi unaweza ukapiga simu namba 0716995561. Yes, utapokelewa na mdada mzuri mrembo anaongea vizuri kabisa na kukupa maelekezo mpaka wewe uweze kufika hapa Connection Unisex.
Ikitokea mtu anataka kuhudumiwa na Rose, ni huduma gani unaweza kuzifanya hapa? Kunyoa, kusuka, kupaka makeup, nini?
Okay, na naweza kuosha nywele, naweza kufanya facial. Mbona umenicheka sasa?
Kuosha tu.
Yeah, naweza kufanya facial, naweza kufanya pedicure. Kwa hiyo ikitokea kuna mtu anataka nimhudumie, basi huwa natoa huduma. Lakini vile vile kama leo mlivyonikuta, nilikuwa natoa huduma kwa mteja wangu mmoja. Kwa hiyo muda ambao nikiona nina nafasi ya kufanya kazi, basi huwa na mimi napiga kazi. Sijawahi kujitofautisha.
Okay.
Yeah.
Lolote la kushare. Kuna kamovie unakafikiria kukahusisha na biashara yako?
Kamovie ambako nafikiria kukahusisha na biashara, hapana, kiukweli bado sijapata hilo wazo la kuhusisha movie na biashara. Lakini maybe very soon nitaleta kipindi ambacho labda kitakuwa kinahusisha na biashara yangu.
Nimesikia kwenye kipindi nikasikia unataka kama kuleta sijui ni TV yako ya online ama nini.
Tusubiri, hiyo itakuwa surprise.
Safi. Na nikaulizwa swali jingine, kuna kipindi niliwahi kufanya mahojiano na baba mzazi wako, baba, yani baba mtoto wako ambaye mliachana, akaongea kwa upande wake. Sijasikia kuhusu upande wako. Ukaribu wenu ukoje kwa sasa hivi kuhusu kumlea mtoto?
Hapana, sina ukaribu naye kabisa.
Kabisa. Amerudi tena kwenye mziki, tumesikia ameshirikishwa. Umepata nafasi ya kusikiliza ngoma ambayo ameshirikishwa?
Hapana, sijasikiliza.
Hujisikii vibaya kuona ni baba wa mwanao alafu kama hayuko tena karibu na mwanae na nini?
Kuna muda nilikuwa najisikia vibaya, lakini as life goes on naona kawaida. Unajua kama wewe haujui nafasi yako kwenye jamii au kwenye familia yako, na mtu anaweza akakuambia au akakushtua kwamba chukua nafasi yako, alafu ukaipotezea, hakuna kitu kingine chochote ambacho kinaweza kikakushtua au unaweza ukashtuka kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo kulikuwa na muda ambao nilikuwa najisikia vibaya kuona yeye yuko mbali na mtoto wake, lakini kwa sasa hivi my baby, she's very happy with me, with my family. Yani very very happy. She's my friend by the way. Kwa hiyo ni sijisikii vibaya kabisa.
Mtoto unaposema yuko happy, amuulizi baba.
Huwa anarupuka tu kama upepo. Sometimes anasema, "Mama, am I Navin Bandawe?" Naambia, even me I don't know. Kwa hiyo sometimes anakuambia, "Mama, my name is Navin Ndauka." Naambia, yeah, you're right. Kwa hiyo yes.
So utamani ile hata weekend moja wakutane, au baba yeye ndo kaamua kuacha?
Sijui nisemaje. Yeah. Nikisema sitamani ni
Kuna usubiri hapo hapo ni tuendelee. Kuna kitu inaitwa ustawi wa jamii, kuna nini? Huenda kama angekuwa hashiriki kwenye malezi ya mtoto, kuna sehemu ya mwanamke kukimbilia kama hizo sehemu, ustawi wa jamii na nini. Hukuwaza, hukuona faida yake, hukuona umuhimu wake.
kiukweli sijawaza. Yaani niende ustawi wa jamii nikamshtaki mtu kwa ajili ya majukumu yake? Kiukweli sijawaza, lakini ninachojua ni kama tu ukipanda unavuna unachokipanda. That is what I know. Kwa hiyo yeye atavuna anachokipanda na mimi nitavuna ninachokipanda kwa mtoto wangu. Kwa hiyo kila mtu itakapofika muda mwafaka atavuna kile alichokipanda.
Nice. Mara ya mwisho mtoto kukutana na baba ni lini?
Hata sikumbuki vizuri, sijui mwaka jana. Yeah, nadhani kwa mwaka jana.
Na ndio ilikuwa mara mwisho kupokea hela matumizi kutoka kwake. Na ilikuwa ni kuonana tu.
Maskini, hata hela matumizi sijawahi kupokea. Zaidi, yeah.
Akiona una shine, unapendeza, umpata ofisi nzuri, hatamani mrudi mkae chini mlee watoto.
Sijui kwa sababu hapo katikati yani tulipoteza mawasiliano, sijui unanielewa? Yani tulipoteza mawasiliano baada ya mimi ku give up, baada ya ku give up kuanza kupiga piga simu kila saa kumwambia hey kuna hiki na hiki sijui nini. Kwa hiyo sasa hivi I know nothing about him kiukweli.
Wewe ndio ulichoka ama kulikuwa na nini ambacho kiliwasambaratisha?
Yeah, mimi nilichoka.
Kuna vitu vingi vilikukwaza yani.
Yeah, hamna vitu vingi alivyonikwaza. Alikuwa ananikwaza tu kwa sababu hafanyi majukumu yake yeye kama baba. That's it.
Basi swala la kuchepuka, kufanya mambo mengine hata sio chanzo.
Yeah, basi. Wala. Ni kwamba tu alikuwa hafanyi majukumu kama baba, he's not responsible. Yeah.
Hauna kinyongo naye.
Kinyongo naye hapana jamani. Unajua mtu kama wewe ni wa kumuonea huruma, sio kuwa na kinyongo naye tena.
Ikitokea amesikia matangazo naye anataka kuja saluni kuja kufanya hiyo pedicure, aje nyoe afanyeje, inakuwaje?
Aje tu na hela yake mfukoni. Yaani hapa sisi tunatoa huduma, hatubagui nani anakuja. Kwa hiyo aje na kikibunda kiwe.
Safi. Share lolote na mashabiki wako, watu wa Rose Ndauka. Kabla hujashare, hatukukuona kwenye Swahili Flix. Walienda Zanzibar, walienda wapi?
Yes, hamkuniona lakini bado tunafanya kazi, tuna vitu vitatu tunaendelea kudiscuss mimi na wao, na nadhani very soon nikitoka tu hapa na meeting hapo. Kwa hiyo kazi bado zipo. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ni application mpya na imekuja kwa ajili ya tasnia ya filamu Tanzania, na mimi ni msanii kutoka kwenye kiwanda cha tasnia ya filamu Tanzania. Kwa hiyo naamini nitapata nafasi ya kufanya kazi na Swahili Flix.
Big up sana. Malizia na moja kwa watu wako.
Nawapenda sana. Niwaambie nini jamani? Najua mnajua kama nawapenda, si ndio? Na very soon Kione itakuwa ubaoni. Mwezi wa 9 tunatarajia kulaunch movie yetu inaitwa Kione. Basi jamani, nimekaa kimya muda mrefu, mfungue sasa mioyo, mnipokee tena. Nawapenda sana.
Anaitwa Rose Ndauka, ni mwigizaji kutokea kwenye Bongo Movie. Tumeshare naye, tumekuja kwenye ofisi yake leo, ametuonyesha maudambwi dambwi yanayofanyika hapa kuanzia kunyoa. Mimi mwenyewe unaona nimeng'aa. Hii ni Rose Ndauka hapa, imetishika hatari. Asante sana kwa time yako. Hii hapa ni AyoTV, endelea kukaa karibu na sisi kupata exclusive za mastaa mbalimbali in and out of Tanzania. Nyuma kamera kwa Edwin TZD, mimi naitwa Mr. Dambwi Dambwi Video Vidox.